That said and done, let's get to the news now, where President William Ruto has dismissed claims of political debt owed to the Mt Kenya region. While in Embu, President Ruto dismissed his critics who alleged that he owes political support to certain individuals in the Mt Kenya region, saying that his long-standing bond with the region is the reason they supported his political ambition and development.
Sunday, President William Ruto was at the Full Gospel Church in Gatunguri, Embu County, for Sunday service. President Ruto said his relationship with the region transcends political alliances and is rooted in a history of friendship and shared values.
Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba. Ama si nilikuja kuomba kura hapa, mkanipatia, na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja. So watu watulize boli.
Speaking during the church service, President Ruto said that his connection with the region spans over 3 decades. Ruto further noted that his relationship with the people of Embu was established well before his presidency and is based on mutual trust rather than mere political convenience.
Tukaja hapa kanisani tukiwa vijana, nikarudi hapa tena, wakati huo hata sikuwa nimeoa. Nikarudi hapa sasa nikiwa na mke, nikarudi hapa tena nikiwa mbunge, nimekuja hapa nikiwa naibu wa rais, nimekuja hapa kwa mapenzi ya Mungu sasa nikiwa rais wa Kenya.
The president also addressed his critics, particularly those skeptical of his commitment to national development.
Kelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete.
The president, who was accompanied by several political leaders from central Kenya, reiterated his dedication to advancing a development agenda that ensures all Kenyans are supported, regardless of their tribal affiliations.
Anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni wa Jaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele.